KASACO TV, we make it happen.
Tuseme tu Mungu awabariki sana, hususan mkuu wa kambi pamoja na stafu yake yote. Tuko pamoja sana, tunashukuru sana. Endelea kuwa na moyo kama na huu kwa kuweza kusaidia wakimbizi kwa hali hii ya michezo, hususan mpira wa miguu. Pili, tunakwenda kumshukuru ulinzi na usalama, hususan Oscar Papa pamoja na Maosesi AB pamoja na afande wa michezo Afande Onanda pamoja na jopo lake lote, ina maana maaskari wale. Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana, tunapendezwa na hali yenu hii ya kutupa sapoti na ushirikiano. Msikomee hapa, kwa ligi zingine hapo Januari tunaomba ulinzi uendelee viwanjani kama kawaida. Vile vile tunakwenda kushukuru ofisi ya kambi ya jamii ya wakimbizi, mwenyekiti wa kambi Manirakiza Jafeti pamoja na Faraja, kwamba Mungu awabariki sana kwa kuweza kutusaidia kwa ushauri na kuweza kulivalia njuga jambo hili la kwamba michezo iendelee zaidi na zaidi hapa kambi ya Nyarugusu. Tunasema tu Mungu aendelee kuwapa mioyo kama na hii ya kuweza kutetea na kusimamia haya ili jamii ya wakimbizi ifurahie michezo mara kwa mara. Vile vile tunakwenda kushukuru ofisi ya Sungusungu kambi kwa ushirikiano wao wa kuweza kutupa ulinzi mara kwa mara. Ofisi hii jamii ya wakimbizi imependezwa sana na hali yenu ya kutupa ushirikiano kwenye viwanja. Mungu awabariki sana. Tuendelee tu kuisaidia jamii ya wakimbizi. Lakini nisiwe mchoyo wa kuweza kushukuru wadhamini wa ligi zetu hizi awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu ambariki sana. Huwa tunaliongea kila mara. Huu ni mfano wa kuigwa kuweza kukumbuka jamii ya wakimbizi. Mheshimiwa Kashindi Chile Sangani, Mungu akubariki sana. Endelea kuwa na moyo kama na huu wa kuweza kuisaidia au kusapoti jamii ya wakimbizi ili kuondoa stress kwenye haya. Tunashukuru sana, usikomee hapa, tunatamani tuendelee kuyaona haya. Vile vile tunakwenda kushukuru idara linalosimamia vijana na maendeleo IRC kwa kazi kubwa inaendelea kufanya kwa ajili ya ushauri na kuweka ya mambo sawa. Mungu awabariki sana. Pamoja na hayo, tunashukuru madizoni wote wa zoni zetu kwa kuweza kusapoti vijana kwenye zoni zetu ili waendelee kufanya vizuri na kujaribu kuleta amani kwenye jamii yetu ili michezo yetu ikianza na iishe salama. Wacha tushukuru wadhamini wa vilabu pamoja na marais wa vilabu wenye viti hawa pamoja na mwalimu maana makocha pamoja na wachezaji kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Tuendelee kufanya haya ili kukuza vipaji na kuleta maendeleo ya soka hapa kambi ya Nyarugusu. Lakini la mwisho tumshukuru sana wadau mashabiki wa kambi ya Nyarugusu mlionyesha kwa ligi hizi za KASACO. Mungu awabariki sana. Tuendelee kuwa na uvumilivu na mioyo kama na hii ya kuweza kusimamia vilivyo haya mambo. Mimi nafurahi sana, ni pasenti 75 sasa kwa mia, kwa kuwa tumeelewa sasa soka ni nini. Tunaanza na tunamaliza bila tatizo. Kwa hiyo tungeomba hata kwa ligi zijazo, wadau wa soka, mashabiki, tuendelee kuwa na mioyo kama na hii ya kuvumilia matokeo ya uwanja, marefarees na mambo mengine. Wacha tushukuru pia ofisi ya shirikisho, baraza la nidhamu, marefarees, protocol, makamisa wa mchezo kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awabariki sana. Hamna mshahara lakini mnajitolea ili kuisaidia jamii. Mungu awabariki sana, tuendelee kupambania hili hapa kambi ya Nyarugusu. Na baada ya hapa nitakwenda kumwalika mdhamini wa ligi hii kwa mawili matatu, na baada ya hapo nitakwenda kumwalika Oscar Papa. Natamani leo Jamii kuone jaribu kutuasa hata mawili matatu. Niseme karibu kwa mdhamini wa ligi. Karibu sana.
Michezo, amani. Waheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni waalikwa, waheshimiwa wadau wote wa soka, marais wa vilabu na wengine wote, kwa moyo wa furaha kabisa naomba niseme asante kwa mara nyingine tena, kama nilivyozoea kusema kila mara kwamba sio kazi rahisi kushirikiana hivi katika misimu mitatu na kuikamilisha yote bila kuwepo na tatizo licha ya changamoto ndogo ndogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa sana ya sisi kujitolea kudhamini michezo katika kambi yetu ya Nyarugusu ni kuongeza ari ya upambanaji, kuongeza thamani katika vipaji vya vijana wetu ili waweze kujitambua na kuepuka maisha tegemezi. Basi mimi sitakuwa mrefu sana siku ya leo kwa sababu mambo ni mengi sana. Naomba tu niahidi kwamba mambo mazuri bado yanakuja na yatazidi kuja. Awali ya yote, natamani mwanakasako yeyote popote alipo aweze kusogea hapa karibu yangu. Sele na kuhitaji, karibu sana Sele. Zedoni sijui yuko wapi ndugu yangu. Zedoni ameenda wapi? Zedoni hayupo. Baba mzazi Captain El Milagroso, karibu sana ndugu yangu, watu wakuone. Naomba pia nimlete Omikan, karibu sana ndugu yangu, sogea huku. Omikan, njoo tafadhali. Zedon, tunakuomba huku mbele kiongozi tafadhali. Yeah. Ishara update, njoo wae mbio. Nina sababu kubwa sana ya kufanya ili tukio mbele yenu siku ya leo, ndugu wageni waalikwa, kwa sababu Ushi yuko wapi tafadhali? Ushi ndugu yangu, nilikuwa nimekusahau. Da, mambo ni mengi. Yeah. Hii hapa ni 98% ya wanakasako ambao wamekuwa wakihakikisha kila kinachoonekana kwenye mitandao ya kijamii kinawafikieni kama inavyotakiwa. Katika hotuba mbili zilizopita, ligi mbili zilizopita, nilikuwa nikituma salamu, nilikuwa nikiwakilisha salamu zenu kutoka kwa mwanzilishi na kiongozi mkuu wa Kasako. Nafikiri ameambatana na mtu mwingine. Ningependa kwa heshima na taadhima, viongozi mnaweza kusogea hapa mbele, kama kuna chochote cha kutuambia muweze kutuambia. Karibu sana viongozi, karibuni huku kwa mbele. Makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Karibu sana kiongozi. Zile salamu za dhati ambazo nilikuwa nikizituma kila kukicha kutoka kwa mwanzilishi na kiongozi mkuu wa Kasako, nafikiri sisi wote tunamuona sasa. Lile jina la Kasako ndo chimbuko lake hapa. Karibu sana kiongozi kwa neno lolote. Karibu sana.
Nyarugusu oye! Nyarugusu oye! Michezo oye! Michezo juu!
Sawa, mimi napita mbele yenu kwa kuja kutoa asante na shukurani kwa kuweza kuheshimisha chochote ambacho tunachoweza kukifanya, kwa sababu sio kwa neema yetu au kutaka kwetu, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na dunia. Vijana oye! Basi anayeongea hapa, anayekuwa mbele yenu kwa majina naitwa Kashindi Chile Sangani, ambaye ndo mwanzilishi wa KASACO ambayo inaendelea kujulikana kwa siku ya leo. Niseme kwamba nikiangalia umati wa watu najawa na furaha sana moyoni, kwa kuwa unaweza ukafikiria jambo ni kidogo, lakini kwa watu linaonekana kubwa, na yote hiyo sio kutaka kwangu, bali ni neema ya Mwenyezi Mungu. Basi nawaombeni sana ndugu zangu, kwa ushirikiano wenu, tunapoanzia kwenye namba 1 tutafika hadi kwenye namba 100 kwa ushirikiano na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Sika pa chikinga muda
Tenda buchiche ina noshikala naye mwa chicho chivili.
Basi nitaweza kusoma hotuba kidogo tu japo kwa dakika 3, na nitaomba radhi kwa kuwa labda nitaweza kusumbua muda ambao unaopangiliwa rasmi. Basi mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa mwenyekiti wa shirikisho la soka kambini Abe Kinwa Mayele, mheshimiwa mwenyekiti wa baraza la sanaa kambini, mheshimiwa mkuu wa kituo cha polisi A na B, mheshimiwa OC Operation kambini Nyarugusu, mheshimiwa supervisor wa vijana wa ERC, waheshimiwa viongozi wa jamii kambini Nyarugusu, waheshimiwa wapenzi wa soka na wadau wote wa soka kambini Nyarugusu. Awali ya yote, shukrani za dhati kwa Mungu muumba mbingu na dunia kwa kutuwezesha kufika siku ya leo kwa usalama na afya, lakini pia tutoe shukurani zetu kwa kila mmoja wetu aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine kwa kufanyikisha swala hili. Hakika hatuna cha kuwalipa. Zawadi cha kuwalipa ni kwamba zawadi kuu ni kuwaombea maisha marefu yenye baraka tele kwa Mungu wetu. Tusomapo kitabu za ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Naamini kwamba kinachosababisha watu kuweza kutimiza haya ni kwanza katika yale matunda 9 ya rohoni, tuzingatie na kushika tunda kubwa ambalo ni upendo. Maana upendo ndo huleta ushirikiano wa kukaa pamoja kwa umoja. Vijana oye! Shirikisho oye! Soka oye! Hivyo kwa kuwa upendo ulianza kwa Mungu hadi kumtuma mwana wake wa pekee. Utasoma kitabu cha Yohana mstari wa 3, mstari wake wa 3 sura ya 16. Basi kwa majina kama gisi nilivyojitambulisha, nikiwa kama mgeni rasmi kipindi hichi cha mwisho kabisa wa ligi yetu ya KASACO awamu ya 3 ambayo imeanzishwa mwezi wa 11 mwaka 2024 na kutamatika tariki ya leo 28 Disemba 2024 na kubahatika kupata washindi wawili kati ya Alliance pamoja na Young Boys. Basi kwa kuwa katika mchezo wa leo lazima kupatikane mshindi, basi nitawaombeni utulivu, amani, uvumilivu uweze kutawala mioyo yetu ili ule atakayeshinda afurahie kwa amani na kwa shangwe. Pia najua sote ni wanadamu, basi tuwe na moyo wa kusamehe kipindi chochote Tunapokosa. Nasemea haya juu ya marefari wetu ambao wanakwenda kushika firimbi ndani ya uwanja, na tumaini wote ni wanadamu, na panapopatikana kosa lolote tuweze kuwasamea. Lengo na mazumuni ni kuweza kuhakikisha swala hili liweze kupita kwa maana usalama. La mwisho, KASACO inakuja kutoa asante na shukurani kwenu wote na kuahidi kuwa tutakuwa pamoja ili kuweza kusaidia jamii yote kwa ujumla bila kuchagua kabila, jinsia yeyote, maana Mungu sio wa kabila fulani au jinsia fulani. Hivyo yatupasa tufanye na kuishi jinsi Mungu alivyopenda. Kipindi Mungu alivyopenda tuishi kwa kuombeana Mungu tu atupe pumzi. Basi nakuja kutoa asante na shukurani tena, na Mungu abariki Afrika, Mungu ibariki shirika, Mungu ibariki serikali ya Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu, Mungu abariki KASACO, Mungu awabariki sana watu wote wanaotuzunguka kwa siku ya leo. Basi naacha yote haya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa ufalme na nguvu na mamlaka ni kwa ajili yako, kwa ajili yake. Asante sana.
Makofi kwa mdhamini wetu tafadhali, makofi. Zile salamu naomba nimhakikishie tena kwamba kiongozi zilikuwa zinafika kabisa. Wanazipokea na wanakupenda pia. Naomba turudi kwenye viti vyetu, tuache ratiba zingine ziendelee tafadhali.
Sawa jameni, muda naona umeenda sana. Kwa hiyo sore kwa watu wengine, wacha turuhusu tu mara moja mambo yaanze ili tumalize mapema tafadhali.
Wanakileta kile ambacho tunasema ni dhahabu sasa, ambayo tulikuwa tunaishindania sasa. Hii hapa inaingia. Si Wamasai hawa, ni Wabembe fulani hivi waliozaliwa Ufaransa na leo wameibuka sasa Nyarugusu. Mtoto mdogo tu, msizani kwamba anashangaa huyu, anajua anachokifanya huyu. Na jezi zile za Nigeria za mwaka wa 82 ni jezi za dhahabu hizi. Wakati kombe likiingia likikaribishwa kwa ajili ya kuwekwa nafasi ambayo linatakiwa kukaa, lakini pia jamii inaonyeshwa hili ndio kombe sasa. Binti mdogo kabisa anaonyesha watu hili ndio kombe. Ni kwamba mashindano tulikuwa hatuyafanyi kwa bure, tulikuwa tunayafanya kwa ajili ya hiki hapa. Ni kombe la dhahabu World Cup, kombe ambalo anatunukwa mshindi wa kombe la dunia. Lakini pia kitambaa cha kwanza ni cha KASACO Cup ambacho kina kauli ya One Power Age, ambacho kina boss na boss lady wake. Lakini pia upande wa kitambaa cheupe ni pamoja na timu ya Young Boys. Na katikati kabisa ni kitambaa cha shirikisho la mpira hapa kambini Nyarugusu. Lakini pia chinja huwa wazee wa Black Stars, Alliance de Force na timu pamoja na marefari wakiwa nyuma ya vitambaa. Karibu sana kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu wa fainali ambao unazikutanisha timu za Young Boys dhidi ya timu hii ya Alliance. Naambiwa kwamba kaeni vizuri kwa ajili ya picha wenye vitambaa hawa. Ni kitu ambacho ni sherehe ambayo tulikuwa tunaisubiri kweli kweli siku ya leo, siku ambayo ni siku ambayo haitokuja kusahaulikwa mapema tu. Ni kumbukumbu moja nzito kweli kweli ambayo mashabiki takriban 10,000 hivi wapo hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa fainali kati ya Young Boys dhidi ya timu za Alliance. Baada ya vitambaa hivyo, unaambiwa vitambaa watoke uwanjani sasa.
Na wachezaji wasalimiane tu. Toweni vitambaa uwanjani baada ya maonyesho na wachezaji wasalimiane, na moja kwa moja show lianze kutimua vumbi kwenye uwanja huu wa Bunagana. Mimi ni Captain El Milagroso, nitakuwa nakuletea matangazo.
KASACO TV, we make it happen.